Pamependeza, sio kama zamani. Zamani palikuwa bushi sana.
Na nakwambia kama unavyoona hivi.
Ila shoga yangu, kuna vijana ni waharibifu, nimesikia kwenye hiki kijiji.
Ah, nakwambia kakudanganya. Wanaanza vipi watu wenyewe wa shamba wa jiji?
Shoga yangu, ndo uangalie saizi kuna magonjwa.
Magonjwa gani mwenzako nishazoea.
Shazoea.
Shogangu, kama nkudanga shadanga sana afu nishakuwa konki sasa.
Shoga yangu, punguza saizi hali yenyewe hii saizi. Watu wengi hawaaminiki.
Ah, mwenzako najielewa baba, najielewa dada.
Shoga yangu, basi twende unisindikize hivi.
Okay, ulikuwa unaenda huko huko.
Nilikuwa naenda huko.
Basi twende.
Yaani ndo shida ya hapa sasa. Hapa ndo kuna shikaka mtandao. Sasa hivi mbona leo changamoto sasa? Ehe. Kitonga. Nimehangaika sana ndugu yangu, rafiki yangu bwana kukupata. Ila sema hakuna shida kwa kuwa tayari nimesha kunasa kwenye antena. Niko huku chini huku bondeni huku. Ah. Nilikuwa nafanya fanya mazoezi bwana. Si unajua lile goma langu nataka nikishaenda tu siku nikienda mjini tayari naenda kuliachia. Ah, wewe ndo unakuwaga mzembe. Wewe ndo unakuwaga mzembe. Ah, wewe tatizo wewe ni mzembe, nakwambia tufanye mazoezi unakataa. Unakwera tuembe pyawose olema. Hamone naliteki neheroru. Haya bana, hamna shida. Uro turapoje tukuyomba. Uro tomanya tuko to shida buri. Ehe. Sawa. Haya. Eh. Uko ni machafu chakashi. Yaani sasa hivi hapa kijijini mimi ndo msanii pendwa pekee ambaye nayekubalika kijijini kote. Wakiuliza tu wanajua Shimatege ni nani, kina Kichuchu sijui Kitonga. Wene Kichuchu wachaga hayo wana. Mimi ndo at least msanii mkubwa hapa wana. Kwa nani ambaye hajui? Lakini
Kitonga mambo.
Poa. Mbona unazungumzia mbali hivyo kuliko ni? Njoo basi nikwambie kitu. Pita basi hapo haya. Haya, ehe. Wapi mamangu?
Naenda pale kuteka maji, nipelekee nyumbani mifugo.
Oh. Okay. Unajua nini? Mimi ndo Kitonga wana man. Unamjua Kitonga wana man? Yaani watu wenye hizi rangi rangi. Yaani tuachane na hayo. Nyumbani umemwacha nani?
Mama.
Oh, bi mkubwa. Okay. Sasa Nola, unajua tayari umeshakuwa mtu mzima. Yaani umeshakuwa tayari. Alafu nikiangalia Nola, wewe kabisa unalingana na mimi. Alafu isitoshe wewe unaendana na mimi. Yaani utaitwa Nola and Kitonga wana man. Mimi Kitonga wana man. Sasa mimi nisikuzungushe hivi na wala nisikupeleke hivi huku huyu namna gani? Iko hivi Nola.
Wewe unajua mimi nakuelewa sana. Afu cheki ndivyo kwanza samboi. Ndevu fulani hivi shombe shombe nini.
Unajua Kitonga na kuheshimu shemeji yangu.
Wewe naye wewe na achana na Zuwena bwana, mimi ushemeji huo weka pembeni. Wewe nikubalie mimi, achana na masuala ya ushemeji. Wewe achana naye yule bwana. Hebu njoo hapa nikwambie.
Ah, mimi niache. Ha! Zuwena, ni wewe? Yaani hata sitaki kuamini. Umepotea. Hivi ulikuwa umepotea wapi shoga yangu? Maana ni muda mrefu hatuonani. Ila umependeza. Ehe, huku nako shoga yangu wapi? Au unaenda kwa Kitonga? Vipi? Zuwena, kulikoni? Mbona kuongesha hata unijibu? Maana sio kawaida yako. Zuwena. Zuwena. Zuwena.
Kitonga ndugu yangu.
Wana man.
Yaani wewe acha tu ndugu yangu, mimi mambo yaliyo nisibu. Yaani ndugu yangu mimi sasa hivi hapa kichwa yani hakina monetization kabisa.
Ah, umepatwa na nini? Nini kimekupata?
Yaani sasa wewe ukisema nimepatwa na nini ndugu yangu ronote kukuromere haha wimanekera yaro kaketeremi. Maana mambo yaliyo na nini makubwa. Ungekuwa labda wewe ungekuwa umeshajinyonga hata ukafia mbele kabisa.
Alafu ngoja kwanza. Unajua wewe Shimadege wewe una utani sana. Wewe ulinipigia simu juzi ukaniambia nikukute pale bondeni. Haya pale bondeni mimi nimekuja mbona haukuwepo? Wewe una utani na mimi siku hizi eh?
To hapo hapo sasa nahitaji unisikilize sasa vizuri. Yaani ile siku mimi nimaliza tu kunihekenyea simu hivi. Sini sijakaa sawa. Himaneke na mpururu nakuja kugeuka hivi ile muda nakata simu. Huyu hapa Zuwena.
Wewe. Kwa unataka kuniambia na wewe Zuwena alikutokezea?
Ehe. Hey, hey. Zuwena ni kama kanani kashangama na parwa hapa hivi kwenye mgongo hapa hivi. Nikajua mimi ni kichuchu, maana kichuchu si tunataniana. Kama pia kichuchu ndugu yangu. Acha. Kumbe la kusema kichuchu acha nakuja kugeuka hivi. Si Zuwena. Sijakaa sawa hivi mwanangu, nikaescape. Nikamwacha. Hafu na mimi Zuwena nina muda mrefu sijaonana naye. Nilishasikia sijui mara alishapotea.
Sasa kwa nini akutokezee wewe? Wewe unaoko naye wewe? Anakutokezeaje wewe unaoko naye?
Yaani hapa mimi kiukweli yani sielewi, sina ukuta naye na tena nkwebutugu ate wako migongo ntuhu. Eh?
Mimi bwana nimekaa hapa muda mrefu na wewe haujatokea, umekuja kuja kwa muda unaojisikia wewe, alafu bado tofali zangu tulikubaliana wewe unachukua tofali 30. Alafu tena hii kesi kubwa. Wewe tulikubaliana unachukua tofali 30, umechukua tofali 150. Wewe makubaliano gani hayo? Wewe utazilipa kweli hizo zote tofali ulizozichukua?
Sasa ndugu yangu mimi tunaongelea masuala ya Zuwena, watu kama na matofali inakujaje sasa?
Achana na Zuwena. Wewe turudi kwenye kesi ya matofali kwanza. Kwa nini ulichukua tofali 150 baada ya tofali 30?
Wewe nitakupigia simu maana naona unanichanganya tu.
Ah, kwa umeona uende? Sawa, nachira wewe genda.